So love your work.
Thank you.
Comedian ni kitu kikubwa. Mimi naongea na Rugumi na Saidi kwa ajili ya Joti. Clip nilifanyaga mwaka 2015. Gigi my baby. Mekende Gigi mahani. So nimekuja pia kaniruhusu na yuko nje kakaangu Rugumi anasubiri niondoke tuenda kula party bata.
Ah,
The first billion in Tanzania. Na najua uwepo wako, anajua yani guys, line sio sim card, okay?
line.
Una usajili hapa.
Okay, Gigi, ni kitu gani ambacho labda umekinoti kwa Mheshimiwa Rais?
Kama mngemruhusu tajiri mtarajiwa angeslipo mmaliza naye mimi naondoka. Ni interview yake nimeingilia.
Sikiliza basi.
Thank you. Asante, nashukuru sana. Ubarikiwe.
Leonard, sema chochote sasa kwenye usiku huu ambao wewe binafsi umekuwa ni usiku mzuri na kibunda unacho.
Ndio. Yeah, bunda nalo. Ni bahati kubwa, baraka kubwa kushinda tuzo ile kubwa. Kwamba tuzo zipo nyingi ila sasa ile ya wote sasa ndio nimechukua mimi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru wadau wote walionipigia kura, walinipa moyo kwamba utachukua na mimi ndo nazidisha vitu zaidi. Kwa hiyo tupo pamoja na naahidi mengi zaidi makubwa ya.
Neno lako kwenye tuzo hizi ambazo ameshiriki Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi, kwa upande wako zimeongeza thamani kiasi gani uwepo wa Mheshimiwa Rais mpaka unakabidhiwa tuzo?
Ndio. Zimeongeza uwepo wake umeongeza thamani ya sio tu tuzo mpaka tasnia ya comedy kiujumla. Kwamba inatambulika na rais, na alikuwepo, amecheka, ameenjoy na tuzo ametoa. Kwa hiyo tayari kama comedy ilikuwa inaonekana kazi fulani ya vijana wamekosa ajira, sasa hivi sio hivyo tena. Yeah.
Vile ulipokuwa unaanza na kile ambacho ulikitengeneza kwa muda mrefu, unadhani thamani yake ndio imepatikana leo?
Okay, kwa wengi wamenifahamu kwenye Cheka Tu Comedy Search ile ya milioni 10 ile iliyopoteaga, lakini hii ime escalate zaidi. Thamani ya hii ni kubwa zaidi, lakini mwanzo wake ndio ulikuwa huko kwenye milioni 10, kwenye shows Cheka Tu, mnapambana, mnasafiri. Kwa hiyo ni vitu vingi vimesindikwa mpaka imekuja tuzo ya leo.
Pamoja na kuchukua hiyo tuzo kubwa, kama unapata nafasi ya kukaa na management ambayo imeandaa tuzo hizi, unatamani kuwaambia vitu gani vitatu vya muhimu ili kuifanya tuzo hizi ziwe kubwa na imara, kwa maana ya kudumu kila mwaka zikawa zinatokezea, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaambia watu kwamba waendelee kufanya na kufanya?
Tayari tuzo hizi ni kubwa sana. Tuzo ni kubwa. Kwa hiyo cha kufanya hapo, kama kuna vipengele labda havijaguswa waongezee, kama maokoto waongeze, kama ziwe bora zaidi, yani waangalie wenyewe wanavyotathmini, waone kuna kitu gani kimezingua waongezee, ila mimi naona ni perfect, hasa kama mshindi wa milioni 30.
Asante, asante,
Nashukuru sana.
Leonardo, sorry. Tumeona Baba Levo amekuwa mtu ambaye akikuposti sana na kukuishi upate kukupambania.
Ndio.
Una ukaribu gani wewe na Baba Levo?
Ni mtu ambaye kwanza anapenda comedy zangu, anapenda comedy kiujumla, alafu ni mtu wangu wa karibu kidogo. Kwa hiyo ananishauri vitu vingi. Kwa hiyo akiona mbona kama dogo achukui kidogo lazima anani, yeah.
Na wewe ulitegemea utachukua?
Kikweli nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo nilitegemea kidogo. Niliona kwamba sasa nisipochukua nitakuwa unajua zile. Yeah.
kila la heri.
Nashukuru sana.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya watangazaji lakini pia ni mwana hip hop mkali kibongobongo, anafanya vizuri sana. Frida Amani, mambo vipi?
Wadigo salama.
Mzuka ni mwingi sana. Mimi natamani kufahamu kwanza mwaliko, lakini pia kutokea kwako, jinsi ambavyo ulikuja kukuta setup ya sound, watu walioalikika, ilikuwaje baada ya kuingia tu ukumbini?
Nimependa sana, yani everything was perfect. Nimependa the fact kwamba tumekuja hapa saa 12 na nikaona watu wote, wageni wengi waliokuwa wamealikwa walifanikiwa kufika muda huo huo ambao walitangaza, lakini nimependa pia saa hivi ni saa 4 na kitu, si ndio? Tumeshamaliza the whole event. Usually tunakaa mpaka saa 10, saa 9, mtu hadi unachoka nafsi. So this was very nice. Nimependa performances ambazo zimeonekana pale, nimependa Maua, lakini pia nimependa Said, nimependa kina Kisoli ambavyo wamefanya. Kipotoshi ni one of my favorites, so nimeenjoy kila kitu. Mimi nawapenda toka zamani, nimekuwa nikipenda kwa sababu mimi napenda kuenjoy vitu ambavyo vitanichekesha pia. Neila nimefurahi pia ameshinda tuzo na mkubali, I think she's funny. So yeah.
Na wakati umeingia na kuketi kwenye kiti tu, ni show gani ambayo ilikufurahisha zaidi? Yaani unasema hii show yangu namba moja, ukiachana tu na tuzo zenyewe, wale ambao walikuwa wanakwenda kuperform pale kwa ajili ya kusababisha kwamba tuzo zenyewe zikawa moto.
Kiukweli Said ni namba moja wangu. Said amenifurahisha sana, nimecheka. Alafu pia he was smart about it. Yani kuna namna ambayo amekuwa akitumia hata maneno alivyokuwa akitumia, alivyokuwa anaunganisha waziri kwenye waziri na nini, it was very nice. Yani nimefurahia kiukweli. Said ameua sana.
Watu wakisema kwa sababu umeshiriki tuzo hizi za kwanza na kuandika saini yako kwamba ni mmoja kati ya watangazaji na mwana hip hop ambao umepata nafasi ya kuwa kwenye kitabu ambacho cha Comedy Awards ya mara ya kwanza mbele ya Mheshimiwa Rais, utoe kidogo ushauri kwa waandaaji kuhusiana na hizi tuzo kuwa kunaendelea kila mwaka, nini ambacho kinatakiwa kiongezeke na nini kipungue?
I think they are perfect. Nimefurahi kwamba wao wenyewe walikuwa wana idea na imekuwa kubwa. Tunaona tuzo nyingi zinaletwa lakini haziendelei, lakini tumeona nguvu yake. Tumefurahi kwamba mama pia ndo alikuwa mwaliko hapa. Tunategemea zitaendelea kuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu unajua faida kubwa ya tuzo ni kwamba tunaendelea kukuza vipaji vingi vikubwa, ushindani unaongezeka. So I hope miaka ijayo pia tutakuwa tunaona hichi kitu kikiendelea.
Labda tukio la kumkumbuka marehemu King Majuto kwako umelipa nafasi ya kiasi gani?
Majuto ni favorite. Yani Majuto ni noma kabisa, haijawahi kutokea Tanzania, best of the best. So kumpa ile love, kumpa heshima familia yake, mi nimependa. Hongera sana hata kwa wazo, ilikuwa wazo zuri sana. Yeah, ni kitu kizuri, yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ukimtoa Joti ambaye msanii ambaye yupo kwenye taifa la Tanzania, kuna wasanii wengi nao walikuwepo kwenye hizi category lakini hawakupata. Labda upande wako, labda maoni yako ni yapi kwa wale ambao labda wanalalamika wasanii wa Kongo hawajatazamwa sana, kaya imetoka tuzo moja tu kwenda kwa Joti, lakini wengine na nini?
Unajua kitu kimoja ambacho inabidi tukielewe watu wote kwamba tuzo huwaga ni time limited. Ni tuzo ni kwa wakati fulani. So kwa muda fulani ndo fulani kafanya vizuri zaidi. Haimaanishi hao wengine hawajawahi kufanya vizuri. Mimi sidhani kuna mtu ambaye hatambui ukubwa wa comedians wengine ambao wamewahi kufanya kwenye industry, lakini for now kwenye muda fulani ambao ni mwaka jana mpaka sasa hawa wamefanya vizuri. Tuwapongeze, tuwape hii love wamedeserve 100%.
Kila la heri.
Thank you, thank you.
Asante kwa time yako.
Asante.
Bora, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kushuhudia utoaji wa tuzo hizi ambazo Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa mgeni rasmi. Habari yako kwanza?
Bana, asante bana.
Jioni ya leo kwako imekuwa ya namna gani kwa jinsi ambavyo umeona tukio lenyewe la utoaji wa tuzo za comedy?
Mimi nimefurahi sana na kipekee nimefurahi sana kuona baadhi ya watu ambao wamechukua tuzo ni watu ambao mimi nawakubali, nawapenda. Kwa hiyo nimefurahi sana na kila kitu naona kiko proper. Kama kuna mapungufu, hakuna jambo lolote ambalo litakuwa naamini next time kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna baadhi ya category watu wanasema kwamba ma legend walikuwa wanatarajiwa kupata tuzo nyingi ukiachana tu na Joti, lakini kulikuwa na wengine ambao wapo kwenye category tofauti tofauti. Labda wewe upande wako umeonaje?
Mimi upande wangu nimeona zote ambazo zimetoka ziko sawa. Ile ambayo amechukua Joti nimeona zote anastahili. Anafanya kazi kubwa sana Joti. Kwa hiyo mimi kwangu naona Joti anastahili.
Lakini kuanza kwa hizi tuzo, kuandika historia kwa wasanii mbalimbali ambao wamechukua kwa mara ya kwanza, na wewe kushuhudia kama fans ambao umekuja, kwa upande wako unadhani ni mchoro wa namna gani ambao umeenda kuwekwa kwenye tasnia ya comedy?
Kiukweli ni alama kubwa sana kwa sababu hakujawahi nadhani kufanyika jambo ambalo litahusisha wachekeshaji tu na nchi nzima ikakaa inalitizama. Kwa hiyo mimi kwenye hili naona umekuwa mchongo mkubwa sana. Mkubwa. Omari! Salama. Bwana Omari, Omari Mwanga. Sasa mimi kwangu naona umekuwa mchongo mkubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi sana kuona tasnia yetu inaendelea kukua.
Neno lako kwa waandaaji.
Waandaaji mimi naomba wasikatishwe tamaa na neno la mtu yoyote. Tuendelee tulipofika hapa, tukaze buti, tuendelee mbele.
Watu wengi wanasema Said Said kaua sana kwenye performance yake.
Sana sana sana.
Labda wewe wapi palikufurahisha na uliona kaua?
Said Said, yani naona performance yake yote naona ameua kinoma sana. Kinoma yani. Zaidi yani yote mimi nimeenjoy sana show yake.
Hongera sana.
Asante sana.